Well, hope hakuna asiyefahamu kwamba Hamisa Mobetto na Kajala walikuwa ni marafiki sana kipindi cha nyuma huko, na bondi ya urafiki wao iliwafanya waonekane kama ni watu wa karibu sana, kushirikiana kufanya mambo kadha wa kadha, kazi, lakini pamoja na hata kifamilia nyumbani. Na ndio hiyo ndio sababu hata ya Hamisa Mobetto kuwa karibu na Paula, kwa sababu unapokuwa na rafiki wa Kajala, ina maana hata familia yake na marafiki zake pia lazima watakujua, kwa sababu rafiki wao ilifikia stage mpaka Hamisa Mobetto alikuwa haoni tabu kwenda kwa Kajala kule na kushinda kule, lakini pia hata Kajala alikuwa haoni shida pia kushinda nyumbani kwa Hamisa Mobetto. Walikuwa ni watu ambao wanapika na kupakua, na mara nyingi sana tulikuwa tunawaona pamoja, walikuwa na urafiki mkubwa sana. Lakini kama unavyofahamu kwamba hakuna urafiki ambao huwa unadumu milele, yaani kwamba sometimes katika masuala ya urafiki linaweza likatokea jambo ambalo linaweza likawatofautisha na hatimaye urafiki wenu ukakata kuanzia hapo. Lakini Hamisa na Kajala walikuwa na mahusiano mazuri sana kipindi cha nyuma. Na ndio watu wengi sana walikuwa wanamuona Hamisa Mobetto akipiga picha labda na Kajala, ama na kuna picha nyingine Hamisa Mobetto ameweza kupiga na Paula, sijui kwenye birthday yake ya mwaka gani ule aliweza kupiga na Paula na mambo mengine kama hayo. Lakini bana, kilichotokea siku za hivi karibuni kwenye mwezi wa ngapi pale, kwenye mwezi wa pili hivi, mara tu baada ya Kajala kumlaumu Hamisa Mobetto kwamba yeye ndiye chanzo cha yale yote ambayo yalitokea, yaani kwamba alimrubuni yeye Paula na kumpeleka huko anapompeleka, akamnywesha pombe, matokeo yake akarekodi zile video na picha chafu akiwa na Rayvanny. Ni kipindi ambacho kilikuwa ni kipindi cha Valentine. Of course story ilikuwa kubwa sana, tukamuona Hamisa Mobetto tukamuona Kajala akimsema sana Hamisa Mobetto, watu wakawa wanajiuliza haya mambo yamekuwaje, yamekujaje? Lakini baadaye tukamuona Hamisa Mobetto akisema hapana, sitokubali kuchafuliwa, lazima ili swala litafika huko mbele, sheria itafuata mkondo wake. Tukaona amewashirikisha wanasheria wake sijui nini, jambo kweli tukaona mara inafika mahakamani mara wapi, lakini mwisho wa siku tukaona hakuna chochote ambacho kinaendelea. Na najua ni maswali ya wengi sana wanajiuliza mpaka sasa hivi kwamba je, Kajala na Hamisa Mobetto rafiki wao, yani mara tu baada ya kutokea yale, na tukaona pia ni kweli Paula pamoja na Rayvanny wako kwenye mahusiano kweli, mpaka watu wengine wanajiuliza sasa kulikuwa na sababu gani ya wewe Kajala kumsema Hamisa Mobetto katika hiko kitu ambacho kweli kimekuja kutokea. Afadhali ingekuwa vile alafu hakuna kitu chochote ambacho kingeendelea kati ya Paula pamoja na Rayvanny, lakini umemshtaki mwenzio, umemsema mwenzako kwa maneno mabaya, alafu end of the day anakuja kutokea, yani kwamba mahusiano yao yameendelea mpaka sasa hivi tunavyoongea, Paula na Rayvanny wako na mahusiano ambayo hakuna mtu asiyefahamu, na watu hawaelewi kesi iliishia wapi na hawaelewi kama hawa watu wamesameheana. Lakini kwenye Instagram page zao ni watu ambao kila mmoja amemunfollow mwenzake, yani Kajala amemunfollow Hamisa naye hana urafiki tena na Kajala, na kama unavyoona hatujawahi kuwaona kwenye picha ya pamoja kwa muda mrefu sana. Right now Paula yuko zake kule Uturuki, alienda na mama yake kwa ajili ya masomo, na bila shaka mama yake sasa hivi amesharudi. Lakini kama unavyomjua Paula anapenda picha kiasi cha kwamba mpaka watu wanasema wewe Hamisa alikuharibu. Unafahamu Hamisa Mobetto anapenda sana picha. Ni mtu ambaye account yake page yake inapendeza zaidi kwa picha, na hata yeye mwenyewe Paula, yani anakoelekea ndo huko huko. Ukiangalia account ya Paula, ukija ukiangalia na page yake Hamisa Mobetto, unaweza kuona kama kuna mfanano fulani hivi. Ma photoshoot kibao, ni watu wa fashion, ni watu ambao wa mambo ya mapicha picha kama hivyo, mpaka watu wakasema hawa huenda kuna vitu ambavyo walikuwa wanashauriana Hamisa Mobetto pamoja na nani, pamoja na Paula, kwa sababu Paula amebadilika sasa hivi kwenye photoshoot zake, kwenye picha zake, kwa anaelekea anahitaji kumfikia Hamisa Mobetto katika level ambayo yuko nayo, naye Hamisa alianza hivyo hivyo. Sasa kupenda picha kwa Paula, wakajikuta wamepiga picha katika location moja ambayo naye Hamisa Mobetto aliwahi kupiga kule kule Dubai. Sasa maswali ni mengi sana kwamba kama watu mko tofauti, iweje leo Kajala na mtoto wako mumuige adui wenu mavazi pamoja na location ya picha? Au hiyo location kwa kuwa ni Dubai, kwamba ukiingia huko ni lazima uvae mavazi ya aina hiyo? Kwa sababu bana, Dubai kuna maeneo fulani yanafanana sana. Mtu akienda Dubai lazima tu utajua, kwa sababu atapiga picha katika maeneo yale yale ambayo kila mmoja akienda Dubai anaenda kule anapiga. Ndio maana Umeona hata Mange Kimambi ametoa kichambo kwa mastaa wetu wa Bongo kwamba anakwambia hakuna bata, yani hakuna vacation yoyote ya kwenda zaidi ya hapo Dubai. Yaani kwamba kila mtu akienda ametoka out basi anaenda kula bata Dubai. Kwani hakuna sehemu nyingine za kwenda? Kwa hiyo Dubai imekuwa ni sehemu ambayo watu wengi sana hasa mastaa wanapenda sana kwenda. Wanaweza wakaenda kule kwa ajili tu ya bata, unajua. Wanaweza wakaenda kule kwa ajili ya kazi, japokuwa Dubai, amini huko Uturuki pia mambo mengi sana huwa yapo. Sasa ndo hivyo bana, yani nilikuwa nazungumza kwa habari ya uadui ama chuki iliyopo kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Kajala mara tu baada ya Kajala kukasirishwa na kitendo ambacho kilitokea huku akimlaumu Hamisa Mobetto. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa urafiki wao ulikata kuanzia pale. Sasa kama urafiki ulikata, inakuwaje? Au ndo yale yale unajifanya unipendi, at the same time unapenda mambo yangu ambayo unayafanya? Je, ni kwamba hawa watu hawana uchangamano mpaka sasa hivi? Ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Lakini kubwa zaidi ni kwenye hiyo picha ambayo inaonekana hapo, yeye Paula pamoja na mama yake Kajala walipiga picha kule Dubai. Na unavyoona hiyo location pamoja na mavazi ni sehemu ambayo hata yeye Hamisa Mobetto alishawahi kupiga maeneo hayo akiwa na mavazi kama hayo pamoja na crown. Sasa huenda hawajagezana, sema tu kuna sehemu nyingine ukienda Dubai bana, sehemu ukiingia kupiga picha lazima uwe na mavazi ya aina hiyo. Labda ni kwa sababu ya eneo lake lilivyo, yani namna ilivyo, kwa hiyo lazima uwe unavaa hivyo ili uendane, kwa sababu kuna sehemu nyingine hauwezi yani kuna sehemu nyingine ni kama vile Mama Dangote alivyosema, unaendaje kuoga swimming na nini na suti ama na kanzu. Kwa inatakiwa uvae mavazi ambayo yanaendana na hiyo sehemu. Kwa bila shaka hata ili eneo pia inaweza ikawa lazima ukiingia huko uvae crown, lazima ukiingia hivyo uvae hayo mavazi ambayo yameonekana hapo. Na ndio maana wengi wanahisi labda kwa kuwa aliyeanza kuonekana hivyo ni Hamisa Mobetto. Na Hamisa Mobetto safari za Dubai Uturuki zilikuwa kwa sana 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 kipindi cha nyuma kule, na hata sasa akienda Dubai akirudi basi jua kwamba kuna vitu ambavyo vimebadilika kwenye mwili wake, kuna vitu ambavyo anavifanyaga. Sasa hii picha ambayo imepostiwa siku mbili zilizopita na Kajala mwenyewe akiwa na mtoto wake Paula kule Uturuki, ndio picha ambayo imezua gumzo. Una watu kujiuliza kwamba sasa inakuwaje mtu umeiga hiyo kitu, hilo pose, umeiga not pose, location pamoja na mavazi. Sasa je, inakuwaje kuwaje? Kwa sababu mtu kama una uadui naye inakuwa ni jambo gumu sana kuiga kile kitu ambacho anakifanya. Ndio maana hapo nikasema ni mawili, huenda sehemu ambayo ameenda imewapasa wafanye hivyo, kwa sababu Dubai unafahamu kuna ile eneo kama la Jangwani pale, mtu akienda kupiga picha pale lazima utamuona amekaa kwenye ile sijui ndo anaita pikipiki sijui ni nini, lazima utamuona amevaa kitambaa fulani hivi cha draft, lazima utamuona hivyo. Yaani kuna maeneo Dubai ukienda lazima tu utayapita na kupiga picha hapo. Kwa hiyo unaelekea ndo sehemu za vivutio vingi, na ndio maana wengi wakienda unajua kabisa kwamba huyu ni Dubai, huyu ni hivyo. Kwa hiyo Paula na mama yake walivyomuona Hamisa eti wamepiga picha hapo, wakasema okay, na sisi lazima basi tulipe basi bwana, na wao wakapiga hizo na nguo zile zile na mambo mengine kama hayo, huku wengine wakijiuliza kwamba ni namna gani vipi. Lakini wengine bado wana maswali yale yale ambayo nilikwambia, kwa maana ya kwamba bado haijajulikana kama urafiki wa Kajala pamoja na Hamisa umerudi ama la, kwa sababu ugomvi wao ulikuwa ni Februari mwezi wa pili mwaka huu hapa, yani miezi ya mwanzoni. Alafu kile ninachokikumbuka kwenye msiba wa hayati Dr. John Pombe Magufuli kule Chato siku ya maziko ile, ama kwenye kuaga kule, tumemwona Hamisa pamoja na Kajala wakikaa pamoja, wakicheka kabisa, wakifanya yao. Tukasema kwani ugomvi umeisha au ni kitu gani? Sasa kama ugomvi umeisha, mbona huku bado wameunfollowiana? Sasa Kiswahili hiki. Yaani kila mmoja amemunfollow mwenzake kwenye page yake. Lakini pia kama ugomvi umeisha, si tungewaona kwamba wako pamoja. Mbona Wema Sepetu pamoja na Kajala walikuwa hawana maelewano mazuri, lakini baadaye wakasameheana. Sasa hivi tunaona ni watu ambao hata wanakomentiana kwenye posti, ni watu ambao wanapiga hata picha za pamoja, waoni haya kukaa pamoja kwa sababu wameshasameheana. Sasa hii ya Hamisa Mobetto pamoja na Kajala, hatujui ugomvi wao umeishia wapi, hatujui kama wameelewana ama ni vipi, lakini jambo kubwa ni hilo hapo, hao watu wameonekana Kajala pamoja na mtoto wake wamepiga picha katika location moja hiyo hapo na mavazi sawa. Je, ni kwa kuwa ni Uturuki Kwamba kila ukienda huku ukiingia eneo hilo ni lazima uvae crown, ni lazima uvae hivyo, ama ni kitu gani? Au wameiga tu na hawaoni kama kufanya hivyo naweza ikawaletea bad image, kwamba watu wakafikiria labda ni uchokozi ama ni nini, kwa sababu ngoja niishie hapa. Lakini vile tunavyofahamu ni kwamba Paula yuko zake Uturuki, na kitendo chake cha kupenda picha wengine wanakihoji sana na kusema hivi, Paula kuna kusoma kweli huko au ameenda tu kupiga picha? Kwa sababu kila muda unamuona anapiga picha, kila muda unamuona. Sasa hivi Snapchat yake kule ndo kumekolea video kama zote, picha kama zote mpya. Yani huko Instagram kidogo amepunguza, lakini Snapchat kule ukijaribu kuifuatilia hakuna siku imepita bila posti mpya yake Paula. Kwa ni mtu ambaye ana zile viashiria vitabia tabia fulani hivi kama vya Hamisa Mobetto huko anapoelekea, na ndio maana wengine wanasema anafuata zile nyayo za Hamisa Mobetto. Sasa je, itakuwaje huko mbele ikiwa hawa watu sasa hivi hawaelewani? Hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe. Cha kufanya ni kwenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na notification bell. Utatani on hiyo notification, hapo ndio utakuwa umeruhusu mwenyewe kujipatia updates zetu kadha wa kadha pindi tu tutakapoziweka mahali hapa. Endelea kuenjoy nasi. Mary Joseph.